Siku ya Ijumaa tarehe 26 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, au wazungu nyie mnaita 2024. Wale wazungu ambao ndimi zao zimelainika kuongea ile lugha ya ngeli, lugha ya Kiingereza, lugha iliyokuja East Africa na meli, wao wanaita 2024, sio 2024. 2024. Sasa wale dada zetu wana manjonjo kwelikweli kwenye kuiongea ile lugha ya Kiingereza. Sasa Diamond Platnumz ametangaza rasmi kuja na jambo kubwa tarehe 26 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2024. Kuna baadhi ya watu hawajui itakuwa siku gani, itakuwa ni siku ya Ijumaa, sio Ijumaa ijayo wala Ijumaa ya kesho kutwa wala Ijumaa ya wiki inayokuja wala Ijumaa ya tondogoo. Ni Ijumaa ya wiki hii, yani Ijumaa hii Diamond Platnumz anakuja na jambo zito, alitangaza rasmi siku ya jana. Sasa kubwa zaidi ni baada ya HANSTONE pia ambaye ni msanii aliyekuwa hapo kabla ilibidi asajiliwe Wasafi au asainiwe Wasafi, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo, akatolewa pale Usafini. HANSTONE pia ametangaza kuja na jambo kubwa la kwake siku ya Ijumaa. Watu wakaanza kujiuliza, sasa Diamond Ijumaa, HANSTONE Ijumaa, au HANSTONE anarudishwa Wasafi, au ni Diamond Platnumz anatoa wimbo mpya, au ni kitu gani kinaendelea? We don't know. Wewe unahisi kitu gani hasa kinakwenda kufanyika tarehe 26 ya mwezi wa kwanza? Lakini ukijaribu kuangalia, kama lingekuwa jambo la Wasafi, Diamond Platnumz asingeweka jina lake pale kwamba Diamond Platnumz Januari 26. Hii huenda itakuwa ngoma yake mpya na kwenda kuiachia siku ya Ijumaa, ngoma yake ya kwanza kabisa kwa mwaka huu 2024. Ingekuwa ni jambo la Wasafi kusaini msanii mpya, nadhani angeweka WCB Wasafi. Hapo tungejua HANSTONE anakwenda. HANSTONE hapa ameamua tu kutembelea upepo. I don't think kama anakwenda kutambulishwa. Huenda naye pia HANSTONE anakwenda kuachia ngoma yake mpya siku ya Ijumaa. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. M I D L middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.